Yangu ni kuwashukuru sana wananchi wa Mount Elgon. Kwa safari ya kwanza Bungoma tulipiga kura moja. Bungoma huko juu na kule chini tulipiga kura moja, na yote iliangukia Rais William Samoei Ruto, na nyinyi ndio mliangusha ratili ya kura Kenya hii. Ule mzee aliangukia hapa, William Ruto alipitia hapa. Si mnaona hivyo? Mnajivunia? Na kama papa wenu wa Roma, mimi nawatolea kofia kwa sababu nyinyi ni watu waaminifu sana. Nitasema tu mambo mawili au matatu. Ya kwanza, kuhakikishia wale ambao na mashamba inaguza mito, mtu asikudanganya ati ukipanda miti serikali itakunyang'anya shamba. Hapana. Plant trees to protect our environment. Na waziri ameambiwa na Riggy G na Musalia ambao wana supervise mawaziri kuleta miti ya kutosha ili mpande along the rivers. Hata ukiwa na shamba yako ukipanda, Rais amesema title wale hawana mtapewa nyote. Jambo la pili, tuko na ile high altitude training center hapa Mount Elgon. Ndugu Kaponda alisahau kumention. We want that altitude training center to be partnered between the county and the national government ili iweze kusaidia wakimbiaji wetu. Jana nimeona juzi msichana anaitwa Faith Kipyegon akiangusha wengine kule. Wazungu walikuwa wanaanguka na yeye anaenda mpaka ameleta gold ngapi? Mbili. Na hapa Mount Elgon tulikuwa na msichana anaitwa Edith Masai. Yeye pia alileta sifa kubwa kwa Kenya. So tunataka hiyo institute isaidie vijana, watoto, mkimbie, muende mlete mabilioni. Jambo la tatu na la mwisho ni kuwasihi wakulima wetu, vile mlipanda chakula mwaka huu, tunamwomba mwaka ujao mupande hata zaidi. Riggy G, ile tunataka tu, the government must stabilize the farm gate price for the farmer, ili mkulima kama amepanda mahindi vile tunaona isichukuliwe kwa 40 kwa gorogoro, iwe 120 minimum kwenda juu, ili mkulima naye pia apate haki ya jasho yake. Tunaelewana?